Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mchana wa leo ni kwamba Shilole anayefahamika kwa jina la Shishi Baby ni kwamba amepata mgeni ambaye huyu hapa bwana si mwingine bali ni Koffi Olomide. Kama tunavyofahamu ni kwamba Koffi bwana yuko Tanzania kwa ajili ya kuendelea na project ambazo yuko nazo sasa hivi na Diamond Platnumz. So ni kwamba siku ya leo majira ya mchana ni kwamba Koffi kama kawaida naona alikuwa ametoka location bila shaka kwa ajili ya kushoot video ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni ambayo anafanya kazi hiyo na Diamond Platnumz. Ni kwamba bwana Koffi alipita mitaa fulani hivi na ile ilikuwa ni mitaa ya Shishi Food ambapo Shilole ndipo ana biashara yake pale ya chakula. Basi moja kwa moja ni kwamba Shilole alikwenda kusalimiana na Koffi na Shilole bwana aligonga yai. So angalia video hii mpaka mwishoni utaona jinsi gani Shilole alivyokuwa anaongea Kiingereza. Nitakuwekea video mwishoni uicheke, uenjoy jinsi Shilole alivyokuwa akiongea na Koffi hapo kwenye gari, na kisha wakatoka hapo kwa ajili ya kwenda kabisa mezani na kupata chakula pamoja. Kwa hiyo ni moment fulani hivi nzuri sana. Shilole ameimprove sana kwenye swala zima la Kiingereza. Sasa hivi anaelewana na mtu yoyote yule kwa lugha hiyo ya Kiingereza. So ni kitu fulani hivi kiukweli kimevutia watu wengi na nimependa sana Shilole alivyokuwa na confidence. So ni kitu kizuri sana. So kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una like, una share na una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunaposti katika channel hii. Hakikisha una like, una comment, una share na una subscribe. Hii ndio Drama TZ. Your boy is out. Enjoy the video.
Papa Mobipo. Salam alaikum. Fine. Welcome at Shish Food. Yes. Thank you. I'm singing. She's still, yeah, still singing, yes. No, she's still singing. Yeah. Me too. Welcome. Yes. Pleasure to see you. I love you so much and I love your music. People Tanzania, we love you so much.